Unaona wapendwa?
Amina.
Kama Isaya anawaita walinzi vipofu mkato, hamuoni kwamba ni hatari sana? Kamera. Isaya aliyewaita walinzi vipofu ni watumishi ambao ndani yao hawana neno la kweli. Wao hubiri Injili kwa ajili ya matumbo yao. Wao hubiri neno la ujanja ujanja kwa ajili ya kujifaidisha wao. Hao ndio Isaya aliwaita walinzi vipofu, kwa sababu nabii au mtumishi anayeongoza kundi la watu, yeye ni mfano wa mlinzi, analinda lile kundi. Haleluya kanisa. Sasa kama huyo mlinzi unayemfuata ni kipofu, wewe unatamani miujiza yake anayokupatia, na miujiza yenyewe ni ya mazingaombwe, matokeo yake nini kitatokea kwako? Nina maana leo manabii wengi wametokea duniani ni vipofu, ni mfano wa watumishi maumbwa bubu. Haleluya, hawana neno ndani yao.
Amen.
Uumini vitu vya kuundaunda wao kwa ubinadamu wao wapate kuwadanganya watu.
Amen.
Sasa kama Isaya anawaita walinzi vipofu, je, kama utamwendea wewe kwa kutaka muujiza anayokutendea yeye mwenyewe ni mtenda mabaya, kipi kitakachotokea kwako wewe unayemfuata yule? Ni mateso, ni shida, ni matatizo.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Lakini sisi mlinzi wetu anatazama, hata kama usemi amina.
Amen. Amen. Amen.
Tunaye mlinzi anayetulinda masaa 24, anatuangalia na macho masaa yote, anafunga na kuomba masaa yote kwa ajili ya maisha yetu.
Amen.
Na ndio maana inatakiwa anapotufundisha neno tukubali kulipokea lile neno na kulifanyia kazi, kwa sababu yeye ni mlinzi wetu, anatulinda na kututazama kwa macho muda wote, masaa yote, ili tusivamiwe na mashetani.
Amen.
Haleluya, haleluya kanisa. Nabii mwonaji Baba Mzee Yesu, yeye ni mlinzi wetu, anatuangalia masaa yote.
Amen.
Haleluya, anafunga na kuomba, anakesha ili wewe na mimi tuwe salama. Ni mlinzi. Lakini wapo watu wamejitokeza, kumbe ni vipofu. Miujiza yao ni photocopy, miujiza yao ni ya mazingaombwe, miujiza yao ni ya kutunga.
Amen.
Hawana msaada juu yao.
Amen.
Msaada wako mama, msaada wako baba, msaada wako kijana wa kike, kijana wa kiume, unapatikana kwa Nabii Mwonaji Baba Mzee Yesu.
Amen.
Nabii Mwonaji.